Basi sawa. Acha mimi nijue nafanyeje. Nitakupa mrejesho.
Sijui.
Yaani maajabu.
Nyie endeleeni kumsimamia mzazi.
Basi sawa.
Ah, sawa.
Njenga, siku hizi umekuwa msiri sana. Majambo yako hutaki hata kunishirikisha.
Ndembo, mwenzio nimevurugwa. Msaada niliokuwa nautegemea umepotea mikononi kwa mkunga. Yaani hapa nilipo sijui nifanyeje ili nimuokoe mwanangu.
Utavurugwa sana tu. Maana kule uliko kuona kwema ndio kwenye matatizo.
Sikuelewi.
Ndembo. Ndembo ateleka kiteleko. Pakinza pabini moto.
CHECHE.
Moto wa ndoja.
CHECHE CHECHE.
Mundu wa kuimija ntupu.
Ukiwa na maana gani ukiongea kuongea hivyo?
Njenga, usichokijua wewe. Yule ulimuona mkunga ndio alomchukua mtoto.
Ah? Masiala Ndembo.
Moto ubipakinza.
CHECHE sasa.
Mundu wa kuimija ntupu. Hiyo ndio CHECHE.
CHECHE? Yaani yule mkunga nilikuwa namwamini nitapata ukombozi wa mtoto wangu na msaada, kumbe ndio mbaya namba moja. Mwache, atanitambua, anijui kama mimi Njenga, na atamuokoa mwanangu kataka sitaki. Nampata huko huko. Mpumbavu.
Karibu wao, Njenga.
Hivi wewe, sikutegemea kama utafanya hivyo. Nilikuamini wewe kama utamzalisha mtoto yule salama, lakini ulichokifanya kinasikitisha.
Njenga, mbona sikuelewi? Kwani kuna nini?
Utanielewa tu. Hivi wewe wa kumyayusha yule mtoto? Wakati unajua uzaliwa waje wake yule mtoto ndio mkombozi wa hichi kijiji, na matatizo yote ya kijiji hiki wewe unayafahamu, na ndio maana mimi nilikuamini na nilitegemea kama utafanya kila njia yule mtoto azaliwe ili kijiji kiwe kina usalama. Lakini ulichokifanya kuja kumyayusha yule mtoto alafu unatangaza kapotea, wakati umemchukua wewe mwenyewe kwa faida yako. Kweli?
Unajua na kushangaa, yule mtoto si amepotea mikononi mwetu sote, na wewe ni shahidi. Leo hii unaniambia mimi yule mtoto nimemchukua?
Mikononi mwetu na nani? Mimi mshirika mwenzio, ulinipa mtoto wewe kumshika? Ulinipa mtoto kumshika? Mimi uliniambia mtoto kayayuka tu basi.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi mwanga?
Sijui, utajua mwenyewe. Ila nachokwambia hivi, namtaka mtoto arudi. Ole wako asirudi akapata uzima mwanangu. Utanitambua mimi nani, kwa sababu yule alikuwa mkombozi.
Kitendo chako kichafu ulichokifanya kwa pendekezo la nafsi yako wewe au mategemeo ya kwako wewe au faida ya kwako wewe kuja kumchukua yule mtoto kumyayusha, utanitambua mimi nani na ninachotaka kukifanya hautonisahau katika maisha yako ng'o.
Ina maana hii kazi yangu ya ukunga ndo inataka kuniharibia jina. Yule mtoto amepotea, tuko wote. Leo hii ananiambia ati mimi ndo mwanga, nimemchukua mtoto. Mungu wangu, nakuachia wewe, ndio unayejua.
Pole sana mkunga wa kijiji Suba.
Sitaki pole yako ya kinafiki na kejeli. Naomba uondoke nyumbani kwangu,
Suba, nitaondokaje hali ya kuwa jambo nililokuja nalo sijakwambia?
na wala sitaki kusikia nini kilichokuleta. Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Suba, mara nyingi nimeshakufuata na kukuomba ushirikiane na mimi kwenye kazi yangu, lakini ukanibishia na kunikatalia. Sasa tazama, hao ulioona msaada wako leo hii ndio wanakutangaza majiani na majumbani kwamba wewe ndio mchawi, unawaua watoto wao na wengine wanapotea mikononi mwako. Suba, hautopata nuru mpaka ukubali kushirikiana na mimi. Kamwe hautopata nuru na utazidi kushuka hadhi yako na thamani yako katika hichi kijiji mpaka ushirikiane na mimi Ndembo. Mimi ndo Ndembo.
Maana huyu mtoto kamchukua Ndembo.
Habari yako?
Safi, kwema.
Kwema.
Mbona nishangaa hivyo?
Lazima nikushangae. Nasikia hapa kijijini bwana ulishapotea. Leo nakuona upo hapa kijijini.
Hapana, sijapotea.
Bali
Bali nienda kwa wakuu wangu ili kugundua tatizo nini hapa kijijini.
kwa hiyo mpaka sasa hivi umepata ufumbuzi gani? Maana Ngengeba ashapona. Hivyo basi hapa kijijini kwetu amepotea mtoto,
Sio mtoto wa kupotea,
ila
bali kashikiliwa na mzee mmoja katika hichi kijiji.
mzee gani?
Hapana, siwezi nikakwambia, ila muda ukifika usijali, nitakwambia.
Kaka, mimi naomba unisamee, naomba unisamee sana. Nimekiri makosa yote niliyofanya na nimejua wapi nilipokosea.
Mimi nilishakusamehe tangu siku ya kwanza uliyotenda, kwa sababu nilijua ilikuwa sio haki yako, na ndio maana ukafanya vile.
Sawa kaka, nashukuru kwa msamaha wako.
Pamoja na msamaha niliokupatia, lakini nilikuwa nahitaji fimbo yangu.
Fimbo? Fimbo gani hiyo? Na mimi mbona sijachukua fimbo?
Najua unajua sehemu ilipokuwepo. Nahitaji fimbo yangu ili msamaha uendelee.
Mama, leo nilikuwa na kaka Cheche. Nilikuwa namuomba msamaha.
Umefanya vizuri kumwomba msamaha kaka yako au ndugu yako. Binadamu yoyote akikosea, kumwomba msamaha mwenziwe ni wajibu. Nashukuru kwa kumwomba msamaha, umeyajua makosa yako ili mpate kuwa pamoja kama zamani na kaka yako.
Ila cha kunishangaza, kaka Cheche ananidai fimbo na mimi sijui fimbo gani anaonidai.
Fimbo?
Ndiyo.
Fimbo gani hiyo?
Hata mimi mwenyewe sijui.
Basi sawa, mimi nitaonana na kaka yako Cheche, nitaongea naye au nitamuuliza.
Sawa, muulize fimbo gani hiyo anaonidai.
Sawa, nitamuuliza.
Sawa mama.
I say, unajua yani nashindwa kuelewa kabisa. Tena sielewi ile kinyati. Hivi hizi taarifa nazozisikia mtaani hivi ni kweli?
Taarifa gani hizo?
Nasikia Manjenga kabisa anatangaza kwamba mtoto umemficha. Namaanisha ile sheria ambayo iliyotajika kutetea kijiji.
Hapana. Mimi yule mtoto sijamchukua. Yaani hata mimi nashangaa. Ukiangalia siku ile anajifungua yule binti, Binjenga tulikuwa naye mle ndani. Na tulikuwa watu hawa watatu. Lakini cha kushangaza, yule baada ya kumchukua yule mtoto kumkabidhi Binjenga, yule mtoto akapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Lakini nashangaa leo hii Binjenga ananitangazia mimi ndio nimemchukua mtoto, sijui nimemficha, yani hata sielewi. Hapa nilipo mimi nachanganyikiwa kabisa. Kijijini kote nimenuka mimi jina langu tu eti si mtoto nimemficha, sijui nimemfanya nini, hata sielewi. Sijui nifanyeje, maskini wa Mungu. Anachokisema Binjenga sio kweli hata kidogo. Mimi yule mtoto sijamchukua jamani. Mnielewa na kijiji, mimi mtoto sijamchukua.
Naweza kusema nimekunyaka, ila kama kuna kitu sielewelewi, maana nahisi itakuwa nyuma labda mna magomvi yenu, ila katika hili basi jitahidini kuweka magomvi yenu pembeni kwanza, maana tulengekea hili swala likishakaa sawa, basi mambo yenu yataendelea. Maana mimi nahisi kama kuna ugomvi fulani hivi.
Lakini mimi sina ugomvi wowote na Binjenga. Si kwa nini kaamua kunifanyia hivyo. Hakuna ugomvi wowote kabisa. Lakini kama ameamua kunifanyia hivyo, basi nashukuru Mungu. Lakini mimi yule mtoto sijamchukua kabisa. Yaani sielewi kwa kweli.
Basi sawa, mimi nimekuelewa mama. Basi acha ngoja nyata nikangaikie mihangaiko mingine, maana naingia hapo kwenye harakati zangu ili mkono ende kinywani.
Haya.
Mbona mbio mbio? Vipi?
Nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Lakini imekuwa vizuri nilipokukuta hapa.
Kwa unakuja nyumbani kwangu? Nyumbani kwangu kuna nini tena?
Ndembo, mwenzio kuna jambo linanishangaza. Amekuja Ngengeba kuja kuniambia alikuwa anamuomba samahani kaka yake Cheche. Cheche anamwambia mimi sitokubali na samaha yako mpaka unilipe fimbo yangu au uniletee fimbo yangu. Sasa mimi fimbo hii inanishangaza, ni fimbo gani hiyo mpaka nafika hatua ya kugombana? Nikaona hapana, ngoja niende kwa Ndembo.
Fimbo?
Ndiyo.
CHECHE, CHECHE, CHECHE. Tamaa ya nguvu za kichawi imeleta taharuki kubwa kijijini. Watu hawawezi kutembea kwa amani. Watu hawawezi kufanya shughuli zao za kila siku kwa kuhofia uhai wao. Kijiji kimejaa hofu na hekaheka. Kila kona kuna simanzi, kila nyumba imefunikwa na huzuni. Kimya kizito kimetanda kana kwamba matumaini yote yametoweka. CHECHE inawaka.